Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru Watanzania walionipa kibali hiki cha kuwatumikia, kwa sababu hizi gari mnazoziona zote ni Watanzania hao ambao wametuamini QFK Motors kwa namna moja au nyingine kufanya na sisi kazi.
Okay.
Lengo kubwa la kuwaita nyinyi hapa ni kuwahabarisha Watanzania. Kama nyinyi vyombo vya habari, nataka mpeleke ujumbe kwa Watanzania kwamba sisi QFK Motors tumelianzisha soko la Land Rover hapa Tanzania, na kama mnavyoona hii nilikuwepo Uingereza pale, nilienda mwenyewe field kuzipakia hizi gari. Hizi ni container mbili zimeingia. Nina container 7.
Okay.
Umeelewa? Na container 7. Hizi ni mbili tu ambazo zimeingia. Kwa hiyo tuna gari ya karibuni 21 na tunaendelea kupakia.
Okay. Okay.
Tumelifungua soko la Land Rover hapa Tanzania, tunashukuru sana, mwitikio ni mkubwa, lakini pia tumeamua tuzipe baraka hizi gari kwa kuzipokea kwa shangwe na shamra shamra kubwa sana hapa kwenye makao makuu ya QFK Motors pamoja na timu yangu hii.
Okay, kama unavyojua madungu yamekuwa akipewa thamani sana katika nchi ya Tanzania kimaisha renji, na wengi wanaamini katika ughali, yani yanauzwa bei kubwa sana. Labda kwako QFK imekaa vipi? Watanzania wataweza kumiliki kwa bei nafuu?
Sasa sisi ndo tumekuja kupindua soko la Land Rover hapa Tanzania. Kwanza kulikuwa na kasumba moja mbovu sana ambayo imewaharibu Watanzania wengi sana kwamba gari za Uingereza chini zimeoza, hazifai, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nataka niwape kwanza fursa hiyo Watanzania. Kila Mtanzania au muuza magari yoyote hapa Tanzania aje angalie zile Land Rover za QFK Motors ambazo zimeingia. Hiyo ni iko wazi kabisa. Anytime, muda wowote, just make a call, nipigie, njoo. Kagua gari hapo uione kama chini imeoza au iko vizuri. Hiyo ni kasumba namba moja. Pili, tukija kwenye swala la bei, bei kwangu mimi nimevunja. Yaani usipomiliki Land Rover kutoka QFK Motors huwezi kumiliki kwa muuza magari mwingine yote hapa Tanzania.
Okay.
Yes, alafu sisi tuna huduma pia kulipa kidogo kidogo. Unalipa kidogo. Hizi gari zote down payment watu walikuwa wameweka milioni 10, mwingine 5, milioni 6, milioni 2, lakini leo siamini leo hii nimezifikisha na Watanzania wamemaliza pesa zao, hapa naenda kuwakabidhi gari zao. Machawa wana influence kubwa sana. Hata mimi mlikuwa mnaona mkipitia kwenye Instagram yangu naona nilikuwa nafanya kazi na Mwijaku, ni chawa ambaye ameni influence pia na mimi kufanya naye kazi. Kwa hiyo wao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii yetu sisi ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo kufanya nao kazi ni kitu kizuri, ni part and parcel ya kuongeza chachu kwenye biashara. Kwa hiyo wale watu kama wanaweza kuongezeka machawa waongezeke, waje sisi tufanye nao kazi. Sisi tunataka watu kama wale tufanye nao kazi kwa sababu influence yao ni kubwa kuliko sisi.